ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tumeelewana kwamba kuna abuse ya industrial sugar into domestic sugar. We should not allow this. Hii hata lazima bodi ifanye, lakini sasa ni lazima tuanze kutengeneza a comprehensive plan, na ndio mwelekeo wa serikali kwamba bodi ya sukari sasa tunataka kutengeneza scheme, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaitamka ndani ya bunge kwenye budget ya mwaka huu. Tunaanza safari ya reform ya industrial sugar. Tutataka hivi viwanda vinavyozalisha domestic sugar vigraduate. Sasa tusitazame domestic sugar as a main business, lazima vifanye diversification. Sasa lazima tuwe tuna center of excellence ambayo itashirikiana na research institute ili kuweza kubeba hii dhamira ya nchi. Sijui tumeelewana? Nataka mtafute ardhi, tutashirikiana pamoja, sawa, wizara na chuo. Dhamira yetu ni kukifanya hichi kuwa ni kituo mahiri cha sukari na miwa, si ndio lugha rahisi hiyo, eh? Sukari na nini na miwa. Na tusifikiri tu kichwani tukizungumza kama Tanzania. When we talk about sugar and sugarcane industry, tunazungumzia a center of excellence, kwa sababu hiki ni chuo cha sukari. Technically wazo linalokuja la kwanza ni darasani, kufundishwa, kutrain wanafunzi ama wakulima or whatever. We need to expand the scope, na huu ndio uwe nini mwelekeo. Tuondoe ndani ya serikali, nimemwambia KM, mipaka ya kiserikali. Mipaka ya kiserikali kwa maana ya kwamba mtu hatari mahusiano yake na kituo hiki cha umahiri ni lazima iwe ni tight relationship.
Lakini nikutoe wasiwasi tu Mheshimiwa Waziri, tumeyasikia yote uliyoyasema. Tutoke katika mtazamo wa kizamani wa kujua kwamba chuo ni kufundisha tu wanafunzi darasani na tunaishia hapo. Ukishaona wamefaulu umeridhika, hata kama hawajapata hizo stadi. Sisi tutahakikisha kama wanafaulu basi wana maarifa na ujuzi unaotakiwa kulingana na mitaala ambayo iko pale. Kwa hiyo sisi tumetoka katika mambo ya kielimu, lakini nashukuru umetupa wajumbe ambao ni wabobezi katika masuala ya sukari.
Bali tuwe na maono mapana, tukifanyia mabadiliko makubwa ya chuo cha sukari kiwe center of excellence, yani kitivo mahiri kabisa cha kuweza kuzalisha wataalamu watakaoweza kuisaidia tasnia ya sukari hapa nchini. Sio tu tuweze kujitosheleza katika matumizi ya ndani, lakini tuame na kufikiria tu sukari ya ndani, tuamie kufikiria kwamba Tanzania na yenyewe iwe miongoni mwa nchi zinazozalisha sukari ya viwandani kwa wingi ambayo itaweza kutumika nchini kwetu na nje ya nchi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.